Na hiyo ndio mission yangu, lazima nikanyage kwa assembly ya Kakamega. Liwe liwalo, lazima nikanyage. Najiamini. I Nuru Maliba Okanga, siku moja nakuja kuswear kama MCA wa Kholera Ward. Na hiyo ndio mission yangu pale Kholera Ward, na hiyo ndio mission yangu Kenya mzima. Na Mr. Speaker, sitaki kuwa tu MCA peke yake. Nataka siku moja nikuwe hapa kwa bunge, nipambane na hao wakora. Nipeleke mswada hapa kwa bunge, tupigane mangumi huko ndani. Siku moja nikuwe governor wa Kakamega County. And siku moja nisimame president ya hii nchi. Kwa nini haiwezekani? Mr. Speaker, nikiongelea hii mambo ya Sifuna, Sifuna tuache aongee mambo yake. Na mimi nataka niambie Sifuna for free. Wewe umeona ground venye iko mahali unaenda, unaona venye wananchi wana react. Hata mahali amekuwa pale, wamekubaliana na yeye akaongea hiyo maneno. And Mr. Speaker, lazima tujue, jana nilikuwa hapa na nikaongea na nitazidi kuongea hii kitu. Nitarudia leo hapa. Mr. Speaker, sisi kama Waluhya tuko na democracy.
Yes.
Sisi kama Waluhya, hiyo ndio kitu number one. Sisi kama Waluhya, watu wa Mulembe, hata kama tunadharauliana, tuko na democracy. Democracy yetu ni kumaanisha kwamba tunaweza ruhusu leo hii Rigathi Gachagua asimamishe mtu wa DCP kule Western, Raila Odinga asimamishe mtu kule Kakamega. Hiyo ndio democracy. Hapa Nyanza, Raphael Tuju alikuwa anajengea mpaka wamama wajane nyumba, anatengeneza mashule. Wakati alienda tu kando na baba, si alitolewa Siaka?
Na tukachoma boma yao.
Ati sheria ika hapa Nyanza, ati ukienda na chama ingine huwezi chaguliwa, ati mpaka ukuje na ODM.
Tunachoma boma.
Mr. Speaker, baba mwenyewe Raila Odinga ndiye alileta democracy. Inafaa pia yeye aheshimu democracy. Aruhusu Nyanza vyama mingi ziingie, ndio tujue yeye ametambua
Point of may I know?
Mr. Speaker.
Point of may I know?
Mr. Speaker.
Point of may I know? Nataka kujua hivi. Nasikia Nuru anasema Raila aruhusu chama zingine ziingie Nyanza. So swali yangu kwa Nuru Okanga, nataka kujua. Una lecture Raila Amolo Odinga?
Enda ukae pale. Mr. Speaker.
Dakika moja, Nuru.
Order, order.
Ndugu yangu Okanga, point of correction, ndugu yangu. Heshima nakuheshimu kama ndugu yangu mkubwa. But what I want you to know, wakati umepewa floor, don't address Raila Odinga. Platform unafanya unang'ara mpaka una sign, Raila amekupea. Tumia akili. Wachana Raila kabisa.
Mr. Speaker, nataka nijibu members. Mimi hakuna mahali nimelecture Raila. Unaona? Mimi nimesema na narudia kusema. Mr. Speaker, nasemanga lazima mtu akitoa point yake, muache atoe point na msikie mzuri. Mimi naheshimu Raila Odinga kama fundi wa siasa hii Kenya. Mimi ile kitu najaribu kusema, nasema venye baba alileta demokrasi hii Kenya.
Yes.
Na akaruhusu vyama mingi kuingia Kenya. Na chama yake ni ODM, ambaye leo hii, Mr. Speaker, can you protect me, Mr. Speaker?
Bwana, tulia bwana.
Wacha kuwa silodana, Bwana Ken.
Wewe Nuru, maliza point yako.
Point yangu ni hii, Mr. Speaker, najibu swali ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, venye baba amepigania hii katiba, na hakupigana peke yake, kuna watu walikuwa nyuma yake, Waluhya, Wajaluo, Wakamba, Wakisii na kabila zote zilikusanyika zikaweka mawazo pamoja, wakatengeneza katiba, wakaleta multiparty vyama mingi. Ndio nimesema pia Raila Odinga venye yeye kama party leader wetu, mimi ni mwana ODM. Nikidesign kutoka, nitatoka one, sitashinda nikisema nitatoka, nitatoka. Nikidesign mimi nitatoka kama mwanaume na niende kwa chama ingine. Point yangu ni hii. Nimesema ya kwamba Baba Raila Odinga pia aruhusu pale Nyanza, aruhusu Nyanza 2027, chama ya Eugene Wamalwa ANC iingie pale.
Na chama yako ya
DCP iingie pale. Wananchi wenyewe waende ground.
Waone huyu mtu amekuja na chama mbaya ya ANC, hatumchagui. Tunataka tuchague huyu wa ODM. Lakini pale ikuwe kama kule Western. Mr. Speaker, ni summarize. When I'm summarizing, Mr. Speaker, mimi napenda jamii yangu ya Mrembe.
Yes.
Na napenda Waluhya sana.
Yes.
Kwa sababu sisi tunaangalianga, kama jana nilisema Kakamega County tuko na constituency 12. Kwa hizo constituency 12, wabunge wa ODM ni wabunge nane. Kumaanisha tunapenda Raila Odinga. Lakini tukiendelea hapa mahali tunaenda, watu wanaendelea kukejeli Waluhya venye sisi ni wajinga, venye hatuwezi fikiria, venye hatuna nyumba yetu. My friend, itafika wakati Mluhya akuwe locked kwa nyumba yake na kila mtu akuwe locked kwa nyumba yake. Tutaona sisi Waluhya ni number one kwa population ya hapa Kenya. Tutaona number one anaweza support number 3 ama number 3 akuje kwa number 1. And that is my stand and I rest my case.
Asante sana Bwana Spika na wabunge wenzangu wote. Mimi kwa majina naitwa Odhis Jasirare, incoming senator Nairobi County.
Yes.
Kwa sababu nimeangalia huku na kule, nimepata Sifuna ni kama umbwa anatapika alafu analamba. Juzi, kitambo kabla hajafika kwa hiyo kiti ya Senate, Sifuna alikuwa chokora hapa Nairobi. Alipokuwa chokora akaenda Lang'ata, akaiba nguo ya mama mwingine huko, akachukuliwa akapelekwa Mathare. Kitambo atoke Mathare, ODM ikaonea yeye huruma, ikapea yeye kiti ya Senate. Sasa ameona ako na kiburi ya kutosha, kidogo kidogo akaonewa huruma. Huyu Sifuna akapewa kiti ya General Secretary. Baada ya kupewa kiti ya General Secretary, sasa kiburi imetia yeye zaidi. Sasa anatapika, analamba, anatapika, analamba. Hawezi saidia Nairobi County. Sasa Anatapika, analamba.
Anafanya nini?
Sifuna anatapika, analamba. Sasa imefika wakati 2027 tunatoa huyu Sifuna, anaenda akiendanga. Sisi na Babu Owino tumekaa chini. Babu akiwa governor, mimi nakuwa senator. Tunataka tukutoa Nairobi saa hii tupeleke kama London. Sasa Nairobi itachange. Nikiingia kwa siasa ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ameingia kwa hii uongozi. Saa hii ni miaka yake inaelekea ya tatu. Ya nne. Mtu wa kawaida anaweza hesabu zile vitu William Samoei Ruto amefanya. Ninaanza na education system. Unapata the government of William Samoei Ruto has employed 76,000 teachers. That has never been done in serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na huyu Mwai Kibaki. Kwa hivyo William Samoei Ruto ameajiri walimu wengi zaidi. Kwa hivyo walimu wanafurahia kuwa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Point number 2 in education. 20,000 interns. Unaenda unasoma, wakati bado unakuja kusoma, unaajiriwa, unapewa kazi. So 20,000 interns saa hii wanapata mshahara kwa jina ya William Samoei Ruto. Na kuja kwa agriculture. Hapa kwa agriculture tunapata coffee farmers. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, coffee farmer used to be paid 50 shillings per kg, but now they are being paid 150 shillings per kg, which is an improvement of William Samoei Ruto. Fertilizers walipewa kwa farmers. Farmers got fertilizer at a subsidized cost, inapata production ya agriculture ikakuwa juu zaidi. Ninarudi kwa farmers wa miwa huko Nyanza na Western. It is the first time farmers wamepata bonus. Sasa wakulima wote wanasifu Ruto, wanasema Ruto aende two terms bila break. Asante sana. Sitaendelea sana, lakini ikifika kesho nakuja tena.
Haya.